Mheshimiwa Jonex, karibu sana. Mungu akubariki, uzungumze na watu wako. Kwa mnisaidie kumkaribisha Mheshimiwa Jonex kwa makofi. Mpigie makofi, mpigie makofi wakati anafika hapa azungumze pamoja na sisi. Karibu sana our director, Britim Company, zungumza na watu wako.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salimiana hivyo. Nashukuru sana kwanza, ndagambika pole kwa kuchelewa, ni kwa sababu mimi pia nimejiandika kama nini. Ninapoamka asubuhi lazima nitafute riziki ndio nijue kutoka. So nasema pole kwa wale vijana mmesema kuna unenge, si ndio? Lakini si nimefika, sijai tena, sawa? Msiwe na wasiwasi, mkiniona hapa tunapiga hiyo njaa nje, sawa? Na nafikiri nitasema historia kidogo ya Britim na naomba mnielewe vizuri. Britim ni kampuni yenye ina director mmoja ambaye ni Jonex, mimi, na nilianzisha, ninyi wote mnanijua, hapa ndio nyumbani, na nimeng'ang'ana mpaka mahali nimefikisha Britim. Lakini niliona vijana, kazi ya Britim hatuwezi andika watu wote kazi, lakini kwa wale wamesha hitimu na wakapata nafasi wanafanya chini ya Britim, ni wengi tu wanafanya pale. Wengine wanaweza supply materials kwenda kwa Britim. Tumefungua pia hoteli pale inaitwa Jofa, imezaliwa na Britim. Kwa hivyo kuna watu pia wanafanya kazi pale, na ikiwa una uwezo pia kusupply kitu pale unaweza supply. Na nashukuru sana manake nyinyi vijana mnanitiaga nguvu sana, na niwaambie kitu moja, hakuna mtu alizaliwa maskini, hakuna mtu amezaliwa maskini, isipokuwa ni sisi wenyewe tunajiletea hiyo shida, na saa zingine viongozi wetu wanachangia kwa shida zenye tunazienda. Kwa hivyo mimi nikiwa